Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi wal 'azama wal qudrati wal kibriyai wal jamali. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Summa amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi tutajifunza sifa na alama za wachawi ili tupate kuishi nao kwa tahadhar. Yani lengo la kuzungumzia hii mada sio kwamba tuwajue ili twende tukawapige mapanga au twende tukawachomee moto nyumba zao. Lengo la kuzungumzia hii mada tuwajue ili tuishi nao kwa tahadhari, kwa sababu wachawi ni watu wabaya sana. Lakini kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na kushare video zetu kwenye magroup mbalimbali ya TikTok, WhatsApp, Facebook na kadhalika. Na Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri kwa rehema zake. Naam, ndugu zangu watazamaji, tukianza na alama ya kwanza kwa maelezo ya wanawachuoni, sio kwa maelezo yangu, ni wanawachuoni wanasema alama ya kwanza, laisa ala wajhihi atharu min athari salati abadan. Wanasema alama yake ya kwanza, hana katika uso wake athari miongoni mwa athari za swala. Hii ni alama ya kwanza miongoni mwa alama za mchawi. Laisa ala wajhihi atharu min athari salati abadan, hana katika uso wake athari miongoni mwa athari za swala abadan, bimaana kwamba haswali. Haswali. Miongoni mwa alama za mchawi ni kuto kuswali bila ya sababu za msingi. Hii ni alama ya kwanza ndugu zangu watazamaji. Kwa hiyo anakuwa hana athari katika uso wake, katika zile athari, na hata kama anaswali, ile athari ya swala anakuwa hana, kwa maelezo ya wana wachuoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 48 aya 29 kwamba wale wanaomfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisawasawa na wakawa si wachawi, basi simahum fi wujuhihim min athari sujudi, utawaona katika nyuso zao, alama zao katika nyuso zao, utaona alama zao katika nyuso zao kutokamana na athari ya kule kuswali. Lakini mchawi hata kama anaswali, ule uso wake unakuwa hauna athari ya swala abadan. Hiyo alama ya kwanza. Alama ya pili wanasema wanawachuoni, la yujadu nurul imani fi wajhihi. La yujadu, haipatikanwi nurul imani, ile nuru ya imani, fi wajhihi, katika uso wake. Yani miongoni mwa alama za wachawi ni kutopatikana nuru katika uso wake ya imani. Yani haoneshi kama huyu mtu anamwamini Allah, anaiamini mitume, anaviamini vitabu, anaiamini yaumal qiyama, anaamini qadari, anaamini malaika, anakuwa haoneshi athari za imani, hana nuru ya imani katika uso wake. Hii ni alama ya pili ndugu zangu watazamaji wa channel ya Mponda Media. La yujadu nurul imani fi wajhihi. Hiyo ni alama ya pili. Tayib. Lakini alama ya tatu wanasema wanawachuoni, la yatawadhau hina ma yadhhabu ila swala, hatawadhi anapoenda kuswali. La yatawadhau, yani anaswali bila ya udhu. Ndugu yangu mtazamaji, ukimuona mtu ana desturi, ana kawaida ya kuswali bila ya udhu, basi huyu kwa maelezo ya wanawachuoni ni sahirun, bimaana huyu atakuwa ni mchawi bila shaka yoyote, kwa sababu miongoni mwa masharti ya mtu kuwa mchawi, anaweza akaambiwa atembee na mama yake mzazi, bimaana azini na mama yake mzazi, au anaweza akaambiwa asiswali kabisa, au hata kama akiruhusiwa kuswali basi anaweza akapewa masharti kama hayo kwamba usitawadhe wakati wa swala, ni katika masharti ya kichawi. Kwa hiyo alama ya tatu, la yatawadhau hina ma yadhhabu ila swala, hatawadhi anapoenda kuswali. Hiyo ni alama ya tatu. Na hapa tunajifunza kwamba mchawi anaweza kuwa anaswali, Mchawi anaweza kuwa anaswali ili ile swala aifanye kama kichaka cha kujifichia maovu yake, kiasi kwamba hata mtaani mkiwa mnamzungumzia kwamba fulani mchawi, wengine watamtetea, watasema mbona ana swali yule, mbona khamsa salawati, lakini kumbe ile swala yule mchawi anaifanya kama yani kama kichaka cha kujifichia maovu yake, ili watu wasipate kumuhisi vibaya. Hiyo ni alama ya tatu. Alama ya nne, ndugu zangu watazamaji, wanasema wanawachuoni qabihun. Tayib, alama ya nne wanasema qabihun, mchawi anakuwa mbaya, anatisha, ule uso wake unakuwa unatisha. Tena wanasema la yuhibbu ahadan an yandhura ilaihi, tena anakuwa hapendi kutazamwa. Mchawi bwana hapendi umtazame usoni kabisa. Kwa nini? Bisababil a'mali shaitaniyati allati yaqumu biha, kwa sababu ya zile amali zake, matendo yake ya kishaitani anayoyafanya. Kwa hiyo anahisi ukimtazama usoni utamshtukia, kwa hiyo hapendi kutazamwa. Ukimuona mtu hapendi kutazamwa bila ya sababu za msingi, basi huyu mtu bila shaka atakuwa ni katika wachawi. Hiyo ni alama ya nne miongoni mwa alama za wachawi. Qabihun, anatisha, anakuwa mbaya, anakuwa wa ovyo, hata kutazamwa hapendi kwa sababu ya matendo yake ya kishaitani. Kwa hiyo hiyo ni alama ya nne. Ama alama ya tano, wanasema wanawachuoni yadai ilmu lghaibi. Yadai ilmu lghaibi ni kudai elimu ya ghaib, anadai kujua mambo ya siri, yani siri za Mwenyezi Mungu yeye hudai kwamba anazijua zile siri za Allah, ile ilmu lghaib, ile ilmu ya siri, ile elimu ya nyuma ya pazia ambayo Mwenyezi Mungu anasema la yudhhiru ala ghaibihi, anasema amdhihirishi yoyote ilmu yake ya ghaib illa man irtada min rasuli, isipokuwa mitume, tena wale aliowaridhia, wale aliowachagua katika mitume. Sasa wewe mtu akadai kwamba yeye anajua ilmu ya ghaib, mtueleze ni mtume, nabii we. Kwa hiyo alama ya tano yadai ilmu lghaibi ni kudai kwamba anajua mambo ya siri, bimaana au kwa kifupi ni kupiga ramli. Kupiga ramli ni miongoni mwa alama za wachawi, ndugu zangu watazamaji. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya 90 akatukataza kupiga ramli, kwenda kutazamia kadhalika kwa yule mganga. Mwenyezi Mungu akatukataza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man ata kahinan, man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo alama ya tano ni kudai anajua elimu ya ghaib, mambo ya siri, elimu yani mambo ya nyuma ya pazia. Hiyo ni alama miongoni mwa alama za mchawi. Ama alama ya sita ni kukuzushia jambo baya. Ukimwona mtu, ndugu yangu mtazamaji, mtaani ana kaida, kaida yani ana kanuni au ana desturi, ana tabia ya kukuzushia zushia mambo mabaya, anakuzushia mambo mabaya. Kwa mfano anaweza akakuzushia umeiba, umezini, na akakuzushia wewe mchawi wakati wewe si mchawi. Basi ukimwona mtu anakuzushia wewe mchawi wakati wewe si mchawi na hauna alama za mchawi, basi yeye ndo mchawi, yeye ndo mchawi. Kwa sababu miongoni mwa alama za wachawi ni kuzusha jambo baya. Anaweza akakuzushia jambo la hatari kabisa mpaka jamii ikakuchukia na ikakuona kwamba wewe ni mbaya. Kwa hiyo hiyo ni alama ya sita, kukuzushia jambo baya ni katika alama za wachawi. Lakini alama ya saba, ndugu zangu watazamaji, ni kukuchukia bila ya sababu. Unashangaa mtu anakuchukia bila ya sababu, hujamtukana, hujamuibia, yani kama ni mwanaume hujazini na, kama ni mwanamume haujazini na mke wake labda, au kama ni mwanamke hujazini na mume wa mtu, au mwanaume hujazini na mke wa mtu, lakini unashangaa mtu anakuchukia, mtu anakuchukia bila ya sababu. Basi miongoni mwa alama za wachawi ni kukuchukia bila ya sababu. Ukimwona mtu anakuchukia bila ya sababu, huyu mtu, ndugu yangu mtazamaji, ishi naye Kwa tahadhari sana, ishi naye kwa tahadhari sana, ili Mwenyezi Mungu apate kukunusuru na vitimbi vyake, apate kukunusuru na uchawi wake na chuki zake bila ya sababu. Na Allah ndiye anayejua zaidi. Na hizi ni baadhi ya alama za wachawi, na insha Allahu taala tutaendelea kuzielezea katika sehemu ya pili ya mada hii. Wallahu taala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.